Wakati mzuri kabisa wa kukutana katika Kipyenga cha Mwisho, sehemu pekee ya kujidai ukiondoka kabisa bila ya utata wa aina yoyote, na ukienda pia huko pia ukijitamba kwamba wewe pia ni mmoja kati ya wachambuzi hodari wa matukio ya utata katika yanayotokea katikati ya uwanja ama sehemu nyingine yoyote kwenye viwanja, iwe ni duniani ama niseme bara lolote, hapa tunakuwa nayo ndani ya Kipyenga cha Mwisho. Lakini kubwa tuna focus na ligi kuu ya soka Tanzania bara VPL. Musa Kawambwa niko hapa na Osman Kazi kuhakikisha tunakupeleka huko kwenye viwanja mbalimbali. Osman Kazi,
Musa, hujaruka ile nani hatua moja.
Napata
Leo tunaenda mpaka UCL leo tumo
UCL mwingine anaweza kuwa afahamu ni UEFA Champions League.
kabisa. Leo mpaka kule tutaenda kule.
Hiyo nilikuachia kwa sababu nikiingia Instagram kwenye Kawambwa JR ile page yangu, nikiingia Facebook kwenye Kipyenga cha Mwisho, watu wote wanasema tunasubiri sana. Tuanze nayo ni penalty ya Ronaldo.
Hapana, hapana, hapana.
Nyumbani.
Nyumbani kwanza.
Tuanze kwenye VPL.
Tuanze nyumbani kama kawaida.
Mchezo wa kwanza kabisa ambao tunakwenda kuangalia tukio ulikuwa ni mchezo wa Singida United dhidi ya Mtibwa Sugar, uwanja wa Namfua. Vijana wa Hans wakajikuta wanaloa kwa goli 3-0 dhidi ya Mtibwa Sugar. Tuanze na goli la pili la Mtibwa Sukari. Saa nyingine tunawapa credit hawa waamuzi, tusiwaache hivi hivi, tunawarekebisha wanapofanya vizuri, pia tunawapongeza. Goli la pili la Mtibwa Sukari kwenye mchezo huu.
Ya, ni nini? Kwanza Musa, refari Ishaka, moja ya matunda ya kituo cha kulea waamuzi cha Twalipo ambayo mlezi wake ni refari mstaafu mkongwe mzee wetu Isaro Chacha, Kana Isaro Chacha
Okay. Ambaye tulishawahi kumwalika hapa nakumbuka kwenye Kipyenga cha Mwisho.
alishawahi kuja hapa, ni mwenyeji wa Kipyenga cha Mwisho.
Sawa sawa.
Leo tumemkumbuka. Ukiangalia Musa hapa, kabla hii cross kupigwa, unaona kuna captain wa Singida United
Mudathir Yahya.
alikuwa anashindana na mchezaji wa Mtibwa Sugar, lakini Ishaka aliweza kutoa advantage ambayo ilimfikia mchezaji
Kihimbwa. Kwa ilikuwa ni Salim Kihimbwa.
Salum Kihimbwa na akafunga goli, au sio? Sasa hapa kitu cha kutizama kitu moja, alikuwa na uwezo wa kutoa faul pale, lakini je, hii faul ingeweza kucreate hii chance? Hapa sasa ndipo unapona swala la advantage, mwamuzi anatoa advantage ambayo matokeo yake waliochezewa faul wanapata goli. Kwa hiyo credit zote hapa zimwende,
Angeweza kuusimamisha ule mchezo na kuweka pigo la faul.
ndio free kick.
Yeah.
Free kick ingepangwa ukuta, wachezaji huku ndani wangekuja wangejipanga.
Wangejipanga
Hii hapa open chance ambayo Salum Kihimbwa alikuwa nayo isingekuwepo.
isingekuwepo tena.
Kwa hiyo beautiful advantage iliyotolewa na referee Ishaka, keep it up.
Haya, lakini pia kulikuwa kuna penalty ambayo alipata Mtibwa Sugar katika mchezo huu, penalty ambayo pia ilikwenda kuzaa goli lingine kabisa katika mchezo huu. Penalty yenyewe, tukio lile, je, ilikuwa ni penalty kweli? Tumetoka kuanza na penalty kwenye klabu bingwa, sasa tunakwenda kwenye VPL. Hii hapa tayari dakika ya nafikiri ilikuwa dakika ya 71.
Hiyo ilikuwa dakika ya 71. Musa, this is a very clear penalty. Hakika haina utata.
Haina utata.
Kwa nini haina utata? Angalia mkono wa beki wa Singida unavyomvuta kisha kumsukuma striker wa Mtibwa.
Alikuwa ni Roland huyu.
Matokeo yake penalty imepatikana. Sawa. Swali linakuja moja. Hii faul aliyocheza amekusudia hajakusudia?
Faulo alicheza beki wa Singida United.
Yes. Amekusudia hajakusudia?
Ukijaribu kuangalia mpira huko kwenye himaya ya mchezaji wa Mtibwa,
Mchezaji wa Mtibwa. Okay.
hakuna intention yoyote ya kugusa mpira kwa sababu mpira hauko juu.
Kwa hiyo alikusudia. Amekusudia. Kwa nini amekusudia? Mkono ulienda kufanya nini kwenye bega la mchezaji wa Mtibwa? Kwa hiyo alikusudia.
Kumfanya anasema asiwe na ile speed.
Kwa hiyo zaidi ya penalty, Ilistahili aonyeshwe na kadi ya njano. Ilistahili aonyeshwe kadi ya njano. Why kadi ya njano? Kwa sababu huyu mchezaji alikuwa haendi moja kwa moja, alikuwa haiface goli. Sawa. Na kuna wachezaji wengine, kivuli hapa kinaonekana, kuna wachezaji wengine wa Singida United walikuwepo. Kwa hiyo it wasn't a clear goal scoring opportunity, haikuwa nafasi ya wazi ya kwenda kufunga goli.
Kwenda kufunga goli.
Lakini kwa tukio alilolifanya mchezaji wa Singida United ya kumvuta, amekusudia kumvuta, ilistahili iende na kadi ya njano. Maamuzi mazuri ya kutoa penalty, ingependeza zaidi.
Umesema hakuna double punishment katika engo gani kwenye mpira wa miguu sasa hivi? Kwa sababu naona mara nyingi sasa hivi wanatoa waamuzi wanaamuru kwamba pigo la penalty likapigwe, lakini haonyeshwi mtu kadi.
Okay.
Na hili limekuwa ni swali ambalo watu wanajiuliza.
Musa, hiyo double punishment labda niiweke vizuri. Swala la double punishment ipo hivi kwamba wachezaji wote wawili, mwenye mpira na anayezuia, wote intention yao ni kuucheza ule mpira, lakini kwa bahati mbaya yule ambaye anacheza ile foul, anayecheza foul, so anayechezewa, anayecheza foul, kwa bahati mbaya tukio analolifanya linasababisha pigo la penalty.
Cheza. Okay.
Lakini kama alikusudia, kama alivyo kusudia hapa Roland, hiyo lazima iende na kadi, lazima iende na kadi. Umenielewa? Double punishment ni pale ambapo kwa bahati mbaya inafanyika foul, kwa bahati mbaya, yani labda mtu ameruka juu alafu mpira ukamgonga mkono kwa bahati mbaya, au sivyo? Lakini kuna mwelekeo wa mkono kwenda kwenye mpira, itatolewa tuta.
Itatolewa tu tuta kwamba kapigwe penalty ila sitakuonyesha kadi.
Yes. Lakini mpira kama mtu anapigwa kanzu, anaushika, amekusudia.
Afu unaushika kwa makusudi
Roland amekusudia kumvuta.
kumvuta.
Zote hizi zinakwenda na kadi, zote zinakwenda na kadi. Double punishment inabakia pale pale, penalty with a card.
Na endapo golikipa amepigwa chenga na mchezaji, sawa, anataka kwenda kufunga, afu golikipa akamshika miguu, ni penalty na kadi nyekundu.
Okay. Sawa. Kusudio, amekusudia kumshika mguu kama amekusudia, lakini kama amedive kuucheza ule mpira kisha ule mpira unampita, anamgonga yule defender, itabaki kuwa penalty.
Akaukosa. Hakuna mtu mwingine, yeye ndo mchezaji wa mwisho.
Sawa, intention yake, it's an accident, bahati mbaya imetokea, hakukusudia. Kusudio ilikuwa ni kucheza mpira.
Haya. Saa nyingine elimu ni muhimu sana kwa sababu maswali yanakuwa ni mengi, na hapa ndo nafasi ya kuweza kuuliza kwa Osman Kazi ili aweze kutupa majibu. Pengine mzigo mimi unanizidi bwana, Musa hivi mimi naambia, na mimi pia kuna mwalimu wangu atakwenda kunijuza zaidi. Twende katika mchezo wa Mtibwa Sugar dhidi ya Simba, mchezo ambao ulipigwa katika uwanja wa Jamhuri pale mkoani Morogoro na Simba kuibuka na ushindi wa bao 1-0. Lakini hapa tunakwenda kuangalia tukio la kwanza linamhusu Jonas Gerard Mkude katika mchezo huu. Faul na Stamili Mbonde.
Nimesema kusudio, nitakuonyesha hapa kusudio,
Kusudio. Nini mchezaji amekusudia?
amekusudia nini? Tizame Stamil Mbonde amekusudia kucheza mpira, kakusudia kumkanyaga Jonas Mkude.
Kwa ukiangalia vizuri wakati mpira unakuja, Mbonde alikuwa na uwezo wa kuuchukua bila kumgusa Mkude
Yes, Mkude, okay. Mpira umeshamfikia nani hapa? Mpira umeshamfikia Mkude, sawa. Unaona huu mguu alivyounyanyua.
alivyonyanyua.
Sasa nilichojiuliza kitu kimoja, refari wa mchezo huu kajitahidi kwa kiasi chake, aliweza kumudu, lakini kuna, unajua mechi kama hii haikosekani kuwa na matukio mengi. Nikajiuliza why yellow card kwa Jonas Mkude pamoja na Dilunga bila Stamil Mbonde kuonyesha kadi.
Kupewa Stamili Mbonde ambaye alicheza.
Yes.
Mkude na Dilunga naelewa.
Angalia hapa, angalia hapa, angalia hii tukio, sawa. Aliyecheza foul Stamil Mbonde, Jonas Mkude amekwenda chini.
Stamili Mbonde.
Unamwona Dilunga kitendo anachokifanya, anamdhihaki mwenzake pale.
Wakaingia kwenye ile confrontation, wakaanza kama kurushiana maneno. Nakumbuka hata Emmanuel Okwi alimgombesha sana Mkude.
Yes. Alikuja yes.
Akawa akamsema kabisa kama anaonesha kwamba hii sio sawa.
Sawa sawa. Sawa sawa. Unaona foul imechezwa na nani? Stamili Mbonde. Sawa. Mtu yupo chini. Mtizame Dilunga atakapokuja hapa, kitu anachokifanya. Huyo hapa. Unaona anafika hapa. Tizama uso wa Dilunga wakati Mkude alikuwa anagaragara pale chini. Anampa maneno fulani. Sasa siri ya hii hapa, Musa, unakumbuka niliwahi kusema kwamba referee dakika 15 za kwanza anausoma mchezo. Alitakiwa kuelewa hii hapa ni dakika 33 ya mchezo wakati hii tukio linatokea. Sawa, alitakiwa kuwa awe ameshasoma Mkude na Dilunga. Kulikuwa na bato sio ya mpira tu, mpaka ya maneno. Bato ya mpira ni mmoja, lakini kulikuwepo na bato ya maneno. Kwa hiyo alitakiwa kuwadhibiti, na kwa kitendo alichokifanya hapa sawa kabisa, alimwonyesha yellow card Jonas Mkude pamoja na Mkude. Why yellow card? Mimi nasema sawa, kwa sababu aliingia katika vita ya maneno na nani? That is unsporting behavior, utovu wa nidhamu.
Lakini alisababisha tukio lenyewe.
Aliyesababisha tukio lenyewe Stamili Mbonde hajaonyeshwa kadi.
Kwani ile
Hiyo mimi haikunipendezesha.
kazi
Kwa nini nasema haikunipendezesha? Samahani Musa. Kwa nini hiyo haikunipendezesha? Kila mmoja anajua uwezo wa Jonas Mkude. Jonas Mkude ndio mhimili wa Simba katikati ya uwanja. Sawa. Mtibwa wanataka matokeo, Simba wanataka matokeo. Lazima kuwepo na njia ya kurahisisha upatikanaji wa matokeo. Kwa hiyo inawezekana Mbonde alikuwa na nia kabisa ya kumuumiza Mkude asiweze kuendelea na mchezo. Mhimili mmoja wa timu apungue. Unaona? Sasa kumwacha Stamili bila kumwonyesha kadi ilikuwa ni kosa. Kwa sababu endapo angeonyeshwa kadi angeweza kuwa na discipline zaidi katika mechi hiyo, kwamba nikija kufanya kosa nyingine. Kwa hiyo hii kidogo kadi kwa Johnson Mkude sawa, kwa Dilunga sawa, but kumwacha Stamili Mbonde was wrong.
Stamili Mbonde naye alistahili kupewa.
Alitakiwa aonyeshe na yeye kadi ya njano.
Okay. Haya, twende katika
Alafu samani, ilikuwa ni kadi ya njano, sio nyekundu, kadi ya njano kwa sababu mguu alienda kukita chini.
nyekundu.
Angekita juu ya nani shin guard ingekuwa red card, lakini alienda kukita chini.
Hakunyanyua zaidi.
That's why nasema kadi ya njano.
Okay. Haya, Mtibwa alipata penalty kama ulivyoweza kushuhudia katika mchezo wao dhidi ya Singida United, lakini hapa kulikuwa kuna claim kwenye mchezo dhidi ya Simba na tukio hili lilimhusu mchezaji wa Simba Yusuf Mlipili. Ni kweli walistahili kupata mkwaju wa penalty? Tunakwenda kuangalia tukio hilo sasa la Yusuf Mlipili, beki wa Simba ambaye anaonekana yupo katika kiwango kizuri sasa hivi, alikutana na tukio hili kwenye uwanja wa Jamhuri.
Yeah. Musa, nilishangilia sana mimi nilipopata hii clip. Ilinikumbusha Yanga vs Simba
Tukio la Kevin Yondani
na Shiza Ramadhan Kichuya.
Kichuya.
Hapa ni Stamili Mbonde against Yusuf Mlipili. Penalty. Handball hii hapa. It's a very clear handball. Ilitakiwa kabisa kwa penalty.
No, hakuwa Mlipili actually.
Yes, ni Mlipili.
Sio Bukaba. Ni Bukaba.
Okay.
Yes, ni Bukaba. Angalia wakati anaingia hapo.
Sawa. Yes. Sawa sawa.
Yeah.
Yeah, sawa. Ukiangalia hapa mkono wake wa kushoto. Hii naweza nikasema hakukusudia, but movement of the hand ndio ile tunasema kwa bahati mbaya kaushika.
Umeblock.
Kaushika kwa bahati mbaya.
Hakukusudia kivipi? Yaani hapa wakati
Aliporuka, ukiruka obviously mikono inapanda juu. Mkono unatoka position moja kwenda position nyingine.
Mbona ameruka kama, yani kama bouncer hivi anataka kubeba vyuma.
Ukiruka Musa, unless kama una ngoja, unless kama hapa nitaruka namna hii.
Unaruka hivi? Hebu wewe, hebu ruka, hebu ruka.
Lakini kama natembea nakuja huku, au sio? Mkono huu umefanyaje?
Uko mbele.
Umepanda juu, au sio?
Kama unaruka unafuata mpira ndio unaruka hivi.
Sio Sio kwamba ukipata mpira utaruka hivi.
Kwa sababu kama mpira usingemgonga mkono wa kulia, ina maana ndio maana umemkosa, umekwenda mkono wa kushoto.
Motion ya mkono, mkono wa kushoto, mpira umemgonga mkono wa kushoto.
Mwangalie alivyoruka hapo.
Alivyoruka, obviously lazima mikono itakuwa, yani huwezi ukaruka ukawa still namna hii, haiwezekani hiyo kitu. Kwa hiyo pale alichokifanya Bukaba, ameruka, movement ya mkono kutoka chini imepanda juu, unaona hiyo imepanda juu na mpira unamgonga mkononi, it is a penalty. Ni penalty ambayo haikustahili kutolewa kadi. Kama ingetolewa penalty hii isingetolewa kadi, kwa sababu mkono umepanda akiwa kwenye motion.
Kadi.
Ingekuwa amekusudia, sawa. The same kilichotokea katika hiyo Simba na Yanga iliyopita, au sio? Mkono wa Kevin Yondan ulipanda juu baada ya kuona movement ya mpira mpira unaenda juu. Kwa hiyo in short, hii naweza nikasema kwamba hii ilistahili kabisa kwa penalty ambayo tuangalie kwa nini penalty haijatolewa. Na napata mashaka na position ya mwamuzi.
Alikuwa wapi?
Sawa? Huyu hapo. Unamwona mwamuzi sehemu alipo?
Kuna wachezaji 1, 2, 3.
Unaona? 1, 2, nani? Stamili.
Stamili mwenye watatu.
Au sio?
Yes.
Sasa kama mwamuzi hii tukio halioni, kwa hakika assistant referee namba 1 alitakiwa, yes, kwa sababu unamwona
Analiona vizuri. Gian au
Gian au Kwasi yule? Kwasi.
Kwasi.
Asante Kwasi. Walikuwa kwa, lakini position ya assistant referee hii tukio angeweza kuliona vizuri, angeweza kumsaidia mwamuzi.
Wewe dili na pale pale na pale, mimi niachie hapa.
Yes. Ndio. Labda you never know.
Sasa wewe dili na hapo kwenye kwenda break niachie mimi.
Yeah. Sawa kaka.
Haya. Osman Kazi we bwana. Tutarudi mtazamaji wa Azam Sports 2, na tukirudi bado tuna matukio mengi sana ikiwemo hii mechi ya Mtibwa Sugar dhidi ya Simba. Kuna matukio mengine mengi sana. Unakumbuka kuna goli la John Raphael Bocco lilikataliwa. Kwa nini lilikataliwa? Tutakuja kufahamu hapa hapa ndani ya Kipyenga cha Mwisho. Tunarudi. Naam, tumerejea tena katika Kipyenga cha Mwisho mtazamaji, na kama ndo kwanza ndo unafungulia TV yako, hiki ni Kipyenga cha Mwisho. Musa Kawambo niko hapa na Osman Kazi. Tayari tumeangalia matukio mengi tu yakiwemo ya UEFA Champions League ama ligi ya mabingwa barani Ulaya, lakini pia tumeshatupia macho mawili matatu katika ligi kuu ya soka Tanzania bara VPL. Bado tupo katika mchezo ambao ulipigwa pale uwanja wa Jamhuri. Mchezo huu ni wa Mtibwa Sugar dhidi ya Simba. Baada ya kuangalia tukio lile la Mtibwa kudai walistahili kupata penalty, twende katika tukio lingine linamhusu mchezaji wa Simba Mzamiru Yasin kuunawa. Watu wanaonekana wanaunawa sana sasa hivi. Mzamiru aliunawa, aliushika kazi.
Sasa hapa ndipo tutakapoweka somo vizuri. Sawa. Angalia mpira unaokolewa. Sawa. There was a sort of, unaona tena hapa walivyoruka mikono imeenda juu. Kwa hiyo hiyo ya mikono kwenda juu, unajua Musa unaridhika. Hapa mpira umemgonga Mzamiru Yasin mkononi. No doubt.
Umemgonga kwenye mkono, sio kwenye mguu.
Yes. Hapana, mkono huu hapa. Sema kwa sababu ilikuwa kwenye motion, huo mpira umemgonga mkononi.
Ndio.
Lakini sasa hapa ndipo tunapokuja kwenye intention na movement of the hand. Intention of handling the ball and movement of the hand towards the ball.
Yes.
Kukusudia kunawa mpira, kuushika mpira na mkono kuelekea kwenye mpira. Sawa. Angalia hii tukio. Mpira ulivyokuja hapa kwanza unaokolewa. Unavyookolewa unakwenda hapa. Asante Kwasi ataupiga mpira, anataka kuuondoa. Lakini wakati anauondoa mpira unadunda chini. Jezi namba 12 sina uhakika ni nani, lakini anapoupiga ule mpira kwa mpira unamgonga Mzamiru Yasin. Position ya referee nzuri kabisa, anaiona vizuri kabisa hii tukio. Sawa, you is in a perfect position ya kuweza kuona hiyo tukio. Kwa nini hatoi penalty? Sio kwa sababu alikuwa anaibeba Simba. No.
Hajaibeba Simba katika tukio hili hapa. Intentionally handling haipo hapa.
Alikuwa kashageuka kwanza.
No. Wakati mpira unamgonga ya, unaona bado alikuwa anatizama pale pale, alikuwa anatizama hapo hapo.
Unakwenda kumgonga.
Lakini ule mpira hakuna kusudio la Mzamiru Yasin kutaka kuushika mpira. Mpira mkono uko kwenye natural position, au sivyo?
Jezi namba 12 hapo ulikuwa unamwangalia ni Shomari Kapombe.
Okay.
Yes.
Shomari Kapombe wakati anataka auondoe huo mpira, unaona jinsi alivyopiga, au sio?
Ndio unamgonga.
Kaupiga fyongo. Mpira unakatikia kuja kwenye mkono wa Mzamiru Yasin ambayo hajakusudia, mpira umemgonga.
Wa Mzamiru Yasin.
Watu wengi huwa wanapenda kutumia ile neno ball to hand.
Ball to hand.
Mi huwa sipendi sana, lakini leo hapa nitaitumia hiyo ball to hand kwamba hapakwepo na kusudio la Mzamiru Yasin, na ndio maana mwamuzi hapa, sio kila handball, sio kila mpira kugonga mkono ni foul. Hii hapa ni mfano mmoja kwamba hii haikustahili kuwa penalty kwa sababu hapakwepo na kusudio la Mzamiru Yasin kutaka kushika mpira.
Kwa hapa Mtoro alikuwa safi.
Exactly.
Mechi ngumu sana, mechi kubwa hakika ilikuwa kwa moja kati ya marefari ambao wanachipukia katika niseme ligi kuu ya soka Tanzania bara, ndugu yetu Mtoro. Lakini kulikuwa kuna tukio jingine ambalo linaweza likakufanya ukawa unashangaa kabisa, ni ile tukio la John Raphael Bocco kuweka mpira kambani, kuweka mpira kimiani, kufunga goli alafu likakataliwa na ikaamuriwa kupigwa tena kona. Hapa kulikuwa kuna utata sana, na mimi mwenyewe nilikuwa nasubiria kwa hamu nione nini hasa ambacho kimetokea Osman Kazi katika tukio hili la John Bocco.
Musa, nisaidie kitu moja. Wewe kwa muono wako, kwa nini kona ilirudiwa?
Mimi naweza nikasema refa alikuwa hajaruhusu kona ipigwe, ndio maana akaamua iwe retake, hebu rudieni tena.
Kwa nini hakuruhusu mpira upigwe?
Sasa yeye anajua yeye, labda alikuwa anawaza anadaiwa kodi.
Mambo ya kodi hapa, si unachezesha mechi unapata hela unaenda kuna nini? Au sio? Hapa issue sio kodi. Hapa issue ni tofauti kabisa, Musa. Watu wengi baada ya hii goli kufungwa na goli kukataliwa walisema lakini no, angalieni jamani, Bocco amesukuma.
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 Kwa nini kona ipigwe tena?
Kwa nini irudiwe?
Hapo ndo nataka nijue.
Mtizame Mturo pale. Sawa? Unaona position yake hapo, yeah. Pembeni kabisa. Wakati kona inaenda kupigwa na Shomari Kapombe, mkono wake uko mdomoni. Ulikuwa unafanya nini mdomoni? Kapuliza firimbi pale.
Au aliona kuna wachezaji walikuwa wapo kwenye
Alipuliza firimbi kusimamisha kona isipigwe.
mchezo. Kwa nini?
Sasa ndio tuangalie hiyo. Baada ya hii kona kupigwa, alimuita Shabanditi na Asante Kwasi. Sawa? Alimuita Shabanditi na Asante Kwasi. Aliwaita kwa ajili ya nini? Tutazame hapa, Shabanditi na Asante Kwasi walikuwa wanafanya nini?
Walikuwa wanafanya nini?
Position yake unaiona, mkono umeshaenda kwenye mdomo, sawa, ambao anapuliza firimbi. Mtu anaweza kusema no, alipuliza firimbi labda kwa ajili ya nani? Kuruhusu.
Akuruhusu mpira upigwe.
Kwa position hii huwa hatupulizi firimbi kuruhusu kona kupigwa. Unampa ishara ya mkono tu, cheza, kwa sababu unakuwa umekaa pale kwenye kona ya 18, na kutoka kwenye kona ya 18 mpaka kwa kwenye kona arc, au sivyo?
Anapiga.
Mtu unaweza ukamwambia cheza. Sawa. Sasa kilichotokea, Shomari Kapombe alishaupiga ule mpira ambao mwamuzi ameusimamisha
Usichezwe.
usichezwe. Bocco kweli alimsukuma Dickson Daudi, no doubt alimsukuma Dickson Daudi.
Hata kama isingepigwa firimbi ya kusimamisha mchezo, Bocco alikuwa kashacheza faulu.
Yes. Yes. Yeah. Hii hapa unaona hapa eh? Unamwona Bocco huyu hapa yuko na Dickson Daudi, sawa. Asante Kwasi huyu hapa, sawa. Mpira umeingia ndani ya nyavu. Sasa Bocco alimsukuma Dickson Daudi, lakini hii hapa unaona, hii hapa amemwekea mkono, au sio, kama alivyofanya
Hapo ndo inaonyesha alivyomsukuma. Yes.
Mehdi Benatia.
Alivyofanya Benatia pale, au sivyo? Hali ndo hiyo hiyo, lakini sio kwamba kona ilirudiwa kwa sababu mpira ulisimamishwa kabla kona haijapigwa.
No goal.
That's why. Yes. Sasa nikawa najiuliza, je, kulikuwa na tukio gani hapa Musa ambayo ilisababisha nani refari kusimamisha? Sioni hapa mchezaji wakisukumana, sioni hapa mtu wakisukumana. Unaona hapa, yani huyu hapa Shaban Nditi, no, huyu alikuwa Kihimbwa kama sikosei. Unaona, yani hakuna ile kashikashi ya kusema kwamba kuna tukio lilitokea ilibidi asimamishe. Sijui kwa nini alisimamisha, lakini goli lilikataliwa kwa sababu alipuliza firimbi kabla kona haijapigwa, lakini Kapombe akaishia.
Pia lisingekuwa goli kwa sababu Bocco alikuwa kacheza foul.
Yes, ndio
Sawa. Haya, basi ndio hivyo tena, maamuzi hayo yanazidi kwenda na tunazidi kukimbia katika kipyenga cha mwisho. Tunakwenda kuangalia tukio jingine baada ya hilo la tukio la John Bocco. Wanasema man marking, watu wamefanya man marking, sijui marking ndo nini, Kazi atatuambia hapa kwenye swala zima la markings. Kwa waamuzi nyie inakuwa ina apply vipi?
marking za uwanja, mvua ilikuwa inanyesha. Sawa,
Bwana, ule mstari ndo enzi zangu kwa napiga vile mimi kwenye daftari.
tulia bwana, acha kuwa na pupa, tulia Musa, tulia, tulia, uko pembeni wewe, upo pembeni.
Kweli nauona kwa mbali. Nilikuwa sikosei.
Hapa kuna mashine, wewe ulikuwa unatia kwa mkono, hapa wanatia kwa mashine, kwenye kona haka natia kwa kutumia mkono, sawa. Lakini Musa, hii ilinisikitisha sana. Alafu kuna kosa kubwa sana hapa limefanyika. Center line, mstari wa katikati
Ya uwanja
wa uwanja, katikati ya uwanja ni mstari unaotakiwa kunyoka. Kwa nini ule mstari unatakiwa kunyoka?
ili kugawa huku na huku.
Yes. Sasa unapopinda ina maana kuna mtu unampunja, kuna mtu unamuongezea.
Sasa ukienda hivi hivi muongezea.
Offside tunaanza kuhukumu kwenye mstari huu hapa. Sawa. Sasa hebu angalia huu mstari jinsi ulivyokaa. Ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara, ligi kubwa kuliko zote ndani ya nchi.
Au jamaa alikuwa anasikia baridi wakati anaweka. Unajua kulikuwa kuna mvua kubwa inanyesha.
Uwanja kinachotakiwa pale kunatakiwa kuwepo na kamba. At least wangeweka kamba pale katikati ya uwanja kuweza kunyosha ule mstari wa katikati kuliko yeye kapiga kwa kutumia uzoefu wake na huu uwanja, au sivyo?
Iliyonyooka. Yeah. Wangepata.
Lakini sio, this is very unprofessional. Hii kwa kweli inabidi mameneja wa viwanja wawe makini na vitu hivi, tusivichukulie kwa wepesi wepesi tu.
Mimi kazi umeileta hiyo ya marking za uwanja, lakini kutokana na muda tukiukweli hata kabla ya mechi haijaanza niliona kwa mara ya kwanza goli linawekwa plaster. Kama unakumbuka tukio la nyavu, limekuwa ni tukio maarufu sana.
Swala
Goli lilikuwa linafungwa sijui bandage ile nyavu.
no, ilikuwa ni nani? Unaona mstari wa katikati ya uwanja jinsi ulivyokuwa umepinda. Sawa.
Uko vizuri. Uko vizuri.
Nani yuko vizuri? Wa mstari.
Bwana, hebu tuliache tuende katika mchezo wa Yanga dhidi ya Singida United, mechi ambayo ilipigwa katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Tukio kubwa kabisa katika mchezo huu ambalo watu wengi bado nadhani wanajiuliza kwenye kipenga cha mwisho wataamua nini, ni tukio la Obrey Chola Chirwa. Tukatazame tukio hilo ambalo ni tukio la kudai penalty, Obrey Chola Chirwa dhidi ya Kenneth Juma
Holding, pulling, pushing. Holding, pulling, pushing. This is holding. Wako ndani ya box. Kennedy Juma anamzuia nani? Ana Obrey Chirwa, angalia hii hapa. Na tizama, hautizami mpira, anamtizama Chirwa.
Chirwa.
Mkono huu hapa umemkamata shingo. Very clear penalty. Hii wala haina nani, haina kupepesa macho hata kidogo.
Na
Simoni referee why hapa hii hakutoa penalty
mechi dhidi ya Mtibwa unakumbuka? Walipata penalty Mtibwa.
against Singida. Yes, holding the same.
The same.
Yes, exactly. Ndio hicho nilitaka niseme pale mwanzoni kwamba hii imekuwa ni tatizo, inawezekana wa defender wa nani, wa Singida United.
Ndio. Wa Singida United.
Sawa.
Kule penalty imetolewa, hapa penalty haijatolewa. Sawa? Hii ilistahili kabisa kutolewa penalty with the same yellow card. Nilisema kule, kwa nini kule haikutolewa yellow card?
Kadi ya njano.
Au si ilitakiwa kutolewa kadi. The same hapa, anamzuia Obrey Chirwa kwenda kwenye mpira kwa kumshika. It's a penalty but was not given.
Okay, kuzungumza kadi ya njano Hassan Kessy kwenye mchezo huu.
Hassan Kessy ana bahati kiukweli kabisa, ana bahati.
Anayo.
Hassan Kessy ana bahati. Kwa nini nasema ana bahati? Angalia tukio hili hapa, hii hapa,
Kadi ya njano.
yes, kadi ya njano kwa kosa la amemgonga mguuni mchezaji ambaye
Salum Chuku.
alikuwa anawahi mpira, sawa. Lakini kuna tukio moja lilitokea kipindi cha kwanza, hii hapa,
Hii ilikuwa ni
eh?
dakika 22 na kwenda.
Intentionally dakika 22 ya mchezo, intentionally amemsiginya. Ndio maana anasema ana bahati dakika ya 22 ya mchezo hakuonyeshwa kadi. Hii ingesababisha aonyeshwe kadi ya pili ya njano ambayo ingekuwa nyekundu.
Nyekundu.
Sasa unakumbuka tukio la nani la Stamile Mbonde? Nilisema kama angeonyeshwa yellow card pale angekuwa na discipline ya mchezo. Hali kadhalika kama hapa Kessy angeonyeshwa yellow card kwa kumkanyaga Kigi Makasi kwa nyuma intentionally, akiwa amekusudia, angekuwa na discipline ya mchezo. Kwa hiyo tunaposema kwamba kadi zitolewe according to the fouls that are committed, tunamaanisha hivyo kwamba kadi zitolewe kutokana na makosa ambayo yanafanyika. Sawa. Hii alionyeshwa kadi ya njano sasa hivi ni nyepesi kuliko ile ya dakika ya 22 ya mchezo.
Twende kwenye tukio la Hans, kocha wa Singida, Hans van der Pluijm.
Goli offside.
Eh?
Goli offside. Goli la Yanga offside.
Goli alilofunga Shaibu
Ninja.
maarufu kama Ninja.
Offside goli. Tumsikilize nani? Tumsikilize Hans anachokisema kwanza.
Haya, tuende tukamsikilize Hans anasemaje kuhusiana na goli la Young Africans.
Musa, hapa ndugu yangu
44th or the 43rd minute, there was no communication with a corner. And then the central defender from Yanga comes free with the second post and he can score. But in my opinion, it was an offside ball because there was one player from Yanga was on the line and he touched the ball as last. Of he made an attempt to touch the ball and it
Hans huyo kocha mkuu wa Singida United anasema kwamba anadhani kwa maoni yake kwamba mchezaji wa mwisho wa Young Africans aliugusa ule mpira, yaani ile goli sio la Abdalla Shaib maarufu kama Ninja, na yule mchezaji alikuwa ni offside. Kazi ataniambia hapa offside ni nini, alafu namuona kuna mtu yupo kwenye nyavu kule.
Musa, hii bonge la somo hii. Kwanza nimependa sana kauli ya kocha Hans ya kusema in his opinion, in my opinion,
Ndio. Yes.
katika maoni yangu mimi, kuna mchezaji wa Yanga alikuwa juu ya mstari wa goli ambaye aliugusa ule mpira uliopigwa na Abdalla Shaibu.
Shaibu
Sawa. Mchezaji huyo ni Yusuf Mhilu.
ni Yusuf Mhilu
Sawa. Mimi nishamchomeka jina huyo Yusuf Mhilu, hazina ya siku za usoni
kwa taifa.
kwa taifa letu. Unaona? Angalia, inawezekana tuseme okay, Yusuf Mhilu ameugusa,
Kaugusa kwamba goli lilo la Mhilu, kwa sababu kama ameugusa si goli la Mhilu.
tuseme goli, lakini hebu angalia wakati kichwa inapopigwa na Abdalla Shaibu, moja, mbili, huyu mimi si mhesabu,
Abdalla Shaibu, 1, 2, 3, iko nje.
yuko nje ya mstari, lakini
Iko nje ya mchezo, iko ndani ya mchezo,
hapa alipo yupo nje ya uwanja.
ipo nje ya uwanja.
Yes, Lakini akiwa katika motion.
Kwa hiyo haisabiki.
Kwa hiyo na huyu nitamhesabu kwa sababu yupo kwenye motion.
Kwa mfano angekuwa amekaa kule chini kule kwenye nyavu, yani amekaa.
Ndani ya nyavu. Yuko nje ya uwanja pale.
Kwa hiyo haihesabiki mchezaji wa Yanga kwamba
Hapa atahesabika. Kwa nini atahesabika? Kwa sababu amevuka ule mstari akiwa mchezoni, na kuvuka mstari ukiwa mchezoni si kosa. Hukukusudia kutoka nje ya uwanja, kwa sababu unaweza kusema kama amevuka mstari kaenda nje ya uwanja, unasikia, bila ruhusa ya mwamuzi angeonyeshwa kadi ya njano.
Ndiyo.
Lakini amevuka mstari kaenda nje ya uwanja, sawa. Hapa hayupo ndani ya uwanja Musa, naomba niiweke wazi hiyo. Hayupo ndani ya uwanja kwa sababu ameshavuka mstari wa goli. Kama ni mpira huu hapa basi ni goli, au sivyo?
Kumbe goli likiingia lina maana linakuwa limevuka uwanja. Ala.
Yes. Umevuka boundaries za uwanja, ndio maana umepata goli.
Ndio maana umpata goli.
Sawa. Kwa hiyo kuna defender wanne. Lakini kwa nini kocha Hans aliweza kusema kwamba kwa muono wake yeye anamuona offside?
Ni offside?
Kwa sababu benchi la timu ya Singida United pale uwanja wa Taifa kwa jana inakuwa wapi? Inakuwa huku almaarufu kwa upande wa washabiki wa Yanga. Sawa. Yeye alivyoona baada ya mpira kupigwa kichwa, alihisi Mihilu alikuwa hapa kwenye mstari wa nani?
Kwa hiyo kwa mfano Mhilu angekuwa kaugusa ingekuwa ni offside?
Sio offside.
Sio offside.
Bado isingekuwa offside. Ndio maana tumechora duara hapa kuonyesha kwamba Mhilu was not offside.
Kwa sababu wakati
Nadhani salamu zetu zitafika kwa kocha Hans.
Abdalla Shaibu hajacheza foul kabla hajapiga mpira.
Ameruka tena, mikono iko juu. There's no foul.
Hakuna foul.
Hajamkandamiza. Alitoka mbali by the way. Abdalla Shaibu alitoka mbali kuja kucheza huo mpira. Alikimbia kama yadi 8 hivi. Ndio anakuja kukutana na mpira. Kwa hiyo kuruka pale kwake ni rahisi.
Ni sawa.
Yeah.
Sawa. Mechi nyingine kubwa ilikuwa ni ya Simba dhidi ya Mbeya City ambayo inayo imepigwa katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam, na talking point ilikuwa ni goli la Asante Kwasi. Kichuya anamimina krosi, Asante Kwasi ameotea au hajaotea? Tunakwenda kuonyesha tukio hilo zima la goli la Asante Kwasi, mchezaji ambaye anacheza katika nafasi ya beki lakini ana magoli kama mshambuliaji. Goli lake la 8 likasikosei kazi msimu huu.
Sio saba. Sio goli la saba.
Kwa hivyo 7 au 8. Anyway, ilikuwa ni offside?
Inawezekana moja kati ya. Naomba nione. Naomba nione.
Hilo hapo. Kichuya. Kichuya huyo.
Offside kwanza, offside tunaihukumu wakati gani?
Wakati mpira umepigwa. Hapo hapo Kichuya alipopiga.
Kwa haraka hii offside.
Kwa haraka.
Kwa haraka hii offside.
Twende kwa taratibu kwa sababu no hurry ni Africa.
Okay. Kwa hapa sasa. Asante Kwasi yuko wapi? Huyu hapa.
Huyo hapo.
Sawa. Kuna mchezaji yoyote wa Simba yuko offside hapa?
Hakuna.
Huyu hapa kuna defender wa nani? Wa Mbeya City yuko hapa. Tunasema offside wanatakiwa kuwepo na wazuiaji wawili. At least wazuiaji wawili. Sawa. Kama kulikuwepo na wazuiaji wawili, Musa, kwa hakika kabisa hakuna offside. Hii hapa.
Hapo angalia wakati unapigwa
Asante Kwasi anao wazuiaji wangapi?
anatoka nyuma.
1, 2, 3, 4.
3, 4.
Wako wanne. Asante Kwasi, sehemu ambayo anatoka yeye kwenda kucheza ule mpira, na hii imenipa somo. Unakumbuka mechi ya raundi ya kwanza Shiza Kichuya alifunga goli kule Mbeya, watu wakadai kwamba against Mbeya City hii au sivyo?
Na Mbeya City hiyo hiyo. Ilikuwa na Mbeya City. Anapewa pasi na Mkude.
Jonas Mkude. Yes. Kwa hiyo hii nilimwona hata kocha wa nani? Nilimwona hata kocha wa Mbeya City leo akilalamika kwa fourth official kwamba this namna hii mpira wetu hauwezi kuendelea, lakini naamini kabisa, naomba credit zote,
Kwa mwamuzi msaidizi.
huyu ni referee Jesse Erasmo, Refari mkongwe, naweza nikasema katika mchezo huu yeye ndo alikuwa mkongwe, unaona hiyo ambayo hakunyosha. Tumeona maamuzi mengi kama haya yakitolewa, bendera tayari ishapanda juu, lakini hapa Jesse Erasmo aliweza kumuona vizuri nani, aliweza kumuona vizuri Asante Kwasi sehemu alikotoka.
haikutolewa.
Hakuna mchezaji hata mmoja hata kwa position hii hapa kwamba alikuwa ameotea.
Bwana, kazi haya, asante kwa kazi nzuri sana ambayo umeifanya hapo, lakini nikupe taarifa nzuri, Tanzania imepanda kwenye viwango vya FIFA nafasi 9 kwenda juu.
lakini
Kwa hiyo
kutokana na kumfunga DRC Congo.
DR Congo.
DR Congo
137. Sasa hivi ndo tupo pale.
137.
Makofi tafadhali. Asante sana Osman Kazi, nikushukuru pia mtazamaji ambao umekuwa nasi kwa kipindi chote hicho ndani ya Kipyenga cha Mwisho. Tukutane wakati mwingine. Kumbuka matukio yatakuwa ni mengi zaidi tukiwa tunaelekea katika ule mtanange wa tarehe 29 Derby Day, Simba dhidi ya Young Africans, hapa hapa kupitia Azam TV, na tutahakikisha tunakuletea matukio mengi mengi mengi. Musa Kawambwa na Osman Kazi tuna la ziada, tukutakie siku njema, endelea kuburudika na vipindi bora kabisa kupitia Azam Sports 2.